Baada ya ushindi wa Young Africans dhidi ya CR Belouizdad wa bao 4-0, hakuna neno ambalo unaweza kuambia mashabiki wa Young Africans kuhusu kocha wao Miguel Gamondi wakakuelewa. Na hiki ni kutoka kwenye mkutano wa wanahabari alichokisema kocha Miguel Gamondi. Anasema tunashukuru Mungu kwa hatua hii kwanza, na hongera kwa Tunashukuru Mungu kwa hatua hii na hongera kwa wananchi. Binafsi nimefurahi sana kuona Young Africans inafuzu hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25. Watu wengi walitubeza kuwa hatuwezi kufuzu kutokana na ugumu wa kundi letu, ila sisi kama timu tuliamini kwa umoja wetu, nguvu zetu kwa pamoja, kutoka kwa viongozi wetu, wanachama na mashabiki wote wa Young Africans, kwa pamoja tutafuzu. Mashindano haya ya ligi ya mabingwa sio mepesi hata kidogo, ila kuwa level ukubwa wa Young Africans ni lazima tujiandae kufuzu ili tutimize malengo yetu. Wapinzani wetu leo hawakuwa wabaya, ila ubora, quality ya wachezaji wangu ndio umeamua mchezo. Watanzania wanapaswa kuelewa mpira wa Afrika kwa sasa umekuwa sana. Naweza kusema hivyo ni wazi sasa hata Young Africans nao wamefanya vizuri kwenye sekta ya uwekezaji ili kuweza kuipa nguvu timu ya kushindana na vilabu vingine vikubwa ambavyo vimewekeza vyema kwenye mashindano haya. Tunakwenda Misri bila kujali kama tumefuzu tayari, ila tunakwenda kupambana kutafuta matokeo chanya ambayo yatatupa uongozi wa kuongoza kundi letu. Nimekaa Afrika zaidi ya miaka 15 sasa. Wao kwa Tanzania watu wanapenda sana timu zao. Mpira unakuwa siku hadi siku. Kwangu mimi kama kocha ni furaha kufanya kazi na Young Africans, club ambayo inaniunga mkono kwa nyanja zote. Asanteni sana wanayanga. Kabla ya mchezo huu wa leo, yeyote angeniuliza tungeshinda ngapi, ningesema goli moja, ila nimeshangazwa na hamasa ya wachezaji wangu leo kubwa, jasho jingi kumwaga, jasho jingi kuipigania Young Africans kwangu. Nawashukuru sana, kwa pamoja tumeweza kufikia malengo yetu. Rai yangu kwa waandishi wetu wa Tanzania, waache kuisema timu yangu vibaya, haswa inapofanya vibaya na kuwatisha na kuwakatisha tamaa wachezaji, bali wanapaswa kuwapa moyo na kutusaidia sisi walimu kutuchambua pale kwenye marekebisho kwenye kikosi, kwa sababu kwenye timu huwezi kuwa bora kila sehemu na sehemu zote za uwanja. Tunaomba sapoti yao kubwa, tunaamini kazi yao ni kubwa na wanayoifanya na tuna appreciate, lakini najua walio wengi hawakuamini Young Africans itaweza kufuzu. Ni maneno ya Miguel Gamondi. Je, imekugusa kauli gani ya Miguel Gamondi akiamini ya kwamba wao waliamini wanaweza kufuzu kwa kupitia nguvu na mashabiki wao na sapoti kubwa ya viongozi wanaowapatia, na hatimaye ndoto imetimia na malengo yamefikiwa.